Promover TV, a home of testimonies.
Namna hiyo. Hii ni Promover TV. Promover TV leo tumesafiri mpaka Kigoma, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Buhigwe, katika kijiji kimoja kinaitwa Munzeze. Huku tumekuja kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anajulikana kama Mary ama Mere, mtumishi Mary ambaye ana ushuhuda mkubwa kabisa. Ushuhuda wake yako mengi ambayo utasikia, lakini kubwa zaidi ni vile ambavyo akiwa bado mtoto mdogo akiwa bado ni mtoto mdogo kabisa alijikuta yupo katika mazingira magumu sana ya kiroho kiasi kwamba aliweza kupelekwa kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao yeye anatueleza ni kuzimu, ambako alikaa huko kwa muda fulani, akiwa anafanya vitu fulani, vitu ambavyo havikuwa vya kawaida. Na baada ya kurudi duniani alishindwa kupokelewa na wazazi wake kwa sababu walikuwa hawamtambui kabisa. Ni sawa na wale ambao wanarudi duniani wakiwa misukule. Mtu anaona kuna msukule umetokea, wanasema tukamtambue ni nani, lakini wazazi wake walikataa, lakini yeye akiwakumbuka wazazi wake. Sasa pamoja na hayo, kitu gani hasa kilisababisha mpaka yeye kupelekwa huko kuzimu na kwa nini aliweza kurudi? Anayo historia kubwa sana ya maisha yake. Anaeleza pia jinsi ambavyo Mungu alimpatia utume maalum baada ya kuwa ameokoka, akamweleza kwamba ushuhuda wake aupeleke maeneo mbalimbali. Zaidi ya yote akamwacha katika hali ambayo yuko nayo kwa sasa, katika kuzungumza, katika kutembea, hajakaa vizuri, ameimarika na Mungu akamweleza kwamba hiyo itabaki kama ushuhuda. Kwa hiyo yako mengi sana ya kufahamu kuhusiana na ushuhuda wake, aliokoka vipi na alifanya nini, na anaeleza pia jinsi ambavyo alipewa ujumbe na Mungu, alipewa ujumbe na Bwana Yesu katika maono, ambako alipelekwa sehemu fulani na akapewa maono ambayo aliweza kuelezwa kwamba anatakiwa afikishe wa ujumbe duniani. Ni ujumbe gani na kuna kitu gani hasa kipo? Fuatilia ushuhuda huu, utakuja kufahamu mengi zaidi ambayo yamebebwa katika ujumbe mkubwa huu, ushuhuda mkubwa huu. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo anajulikana kama David Robert. Enda nasi mpaka mwisho, naamini utabarikiwa sana. Karibu.
Mbinguni, mfalme wa amani, uketie palipoinuka, nasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu usiyobadilika kamwe. Tazama tunapofungua kipindi hiki cha ushuhuda huu Bwana, nahitaji ukaonekane mwenyewe, nahitaji ukanitumie kadri upendavyo. Ee mfalme wa amani, ukanifunika kwa damu yako takatifu, unifunike, unyoshe ulimi wangu kadri upendavyo Bwana Yesu, maana umependezwa nishuhudieni kwa hivyo Bwana. Asante Jehova, asante kwa kuniinua, asante kwa kunitendea muujiza wa namna hii Bwana. Ninakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nami, utanikumbusha yaliyo mengi Bwana, nisiyasahau yaliyo mazito, bali niyakumbuke Bwana Yesu. Niko mbele za uso wako, ninahitaji msaada wako wa karibu. Ee mfalme wa amani, ninakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda chini ya utukufu wako, Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Ndiyo mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari za uzima?
Ni nzuri.
Hebu tuanze kwanza kwa kukutambua majina yako. Mimi nimekutambulisha kama Mary, lakini majina yako kamili ni nani?
Kwa jina naitwa Mary, mtoto wa Vincent kutoka Mzeze, ni mtumishi wa Bwana. Amen.
Kwa ni Mary Vincent. Oh, sawa. Wewe ni mzaliwa wa Kigoma.
Wa Kigoma, Kigoma pale Mwankatubuka, ila niko katika wilaya Buhigwe. Yeah.
Sawa sawa. Tumefurahi sana kuwa nawe kwenye kipindi cha ushuhuda siku ya leo. Tumesikia habari zako, tumesikia ushuhuda wako na kwa neema ya Mungu tumekutembelea leo ili tuweze kusikia kwa undani zaidi. Kabla hujatueleza kwa undani yale ambayo tutaweza kuyasikia huko, kile kipindi ambacho unasema umekaa kuzimu, ulikaa kwa muda wa, zilikuwa ni siku ngapi?
Nilikuwa nimekaa kwa muda wa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ya miezi mitatu ndipo nimemtumikia shetani.
Baada ya kumtumikia shetani, Mungu akaniokoa akasema, nenda duniani unitumikie sasa, umetumikia shetani imetosha. Ndio nikawa nimerudishwa na pepo wa kuzimu. Mwenyewe akasema muda umefika wa kwenda nyumbani. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu aliniambia, jipe moyo mwanangu, na utakwenda kunitangaza ushuhuda wangu.
Aha.
Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Mary Vincent kutoka Mzeze, kituo cha Buhigwe. Mimi ni mzaliwa hapa hapa, ila nilikuwa ni mzaliwa wa Kigoma, huko Kigoma, ila wazazi wangu wamehamia huku kijiji cha huku, ila nilikuwa ni mzaliwa wa Kigoma mimi, ila makao yangu ni hapa Mzeze, kituo cha Buhigwe. Kwa ninamtumikia Mungu, nampenda Yesu. Bwana Yesu ameniponya, ameniokoa mambo mengi, namshukuru Mungu. Mimi kwa historia, mimi nilizaliwa niko mzima, nilikuwa ni mtoto mzuri tu, lakini nilipozaliwa nikawa nimebadilishwa ghafla, nikawa nimekuwa mwingine vingine, mapepo kama yameshanibadilisha, yani nikawa sina nguvu, yani umbile yangu yote ikawa imeenda kuzimu. Ilipokuwa imeenda kuzimu, mama akanipeleka akanirudisha pale hospitalini, wakakataa, wakasema kwamba mrudisheni nyumbani, msubiri siku. Mama alikuwa alinibeba mimba, aliponibeba mimba alikuwa ni mlanguaji wa dagaa. Alipokuwa mlanguaji wa dagaa, mama akawa ameenda kulangua dagaa pale Katonga, yaani majini yakawa amenipenda tumboni mwa mama yangu. Alipokuwa amenipenda tumboni mwa mama yangu, ndipo nikawa nimezalika vizuri tu, lakini alipokuwa wananipenda wakanibadilisha, nikawa vingine vikanivunja vunja ili niende kutumikia kuzimu. Nilipovunja vunjwa wakanirudisha hospitalini nilipozalikia, wakakataa, wakasema hamna ugonjwa wowote, mrudisheni nyumbani. Wakanirudisha nyumbani, wakamwambia akasubiri siku, lakini Bwana alikuwa ana makusudi na mimi. Akaendelea kunitunza hivyo hivyo, wakatembea kwenye waganga wa kienyeji, vikashindikana. Mpaka nikafika miaka 10. Nilipofikia miaka 10 nikamwambia mama, imetosha mama yako, yaani waganga wa kienyeji ni wadanganyifu, ni imetosha, niacheni hivi nilivyo, Bwana ananijua.
Waganga wa kienyeji wakawa wanamwambia kwamba shida ni nini.
Shida ilikuwa ni mapepo eti amenipenda nikiwa tumboni mwa mama yangu. Mama akasema ndio. Ndio mama akawauliza, mweze mkatibu? Ndio wakanitibu tibu, ila haikuwezekana hata kutembea sikutembea, ila kwa uwezo wa Mungu mwenyewe nikawa nimesimama nikatembea.
Kwa hiyo kwa miaka 10 yote ulikuwa hautembei.
Nilikuwa sitembei miaka 10, natembeza magoti mpaka magoti yakawa na sugu, mikono yangu mpaka hivi sasa ni migumu, tafikiri nalima lakini silimi. Amen. Mimi nikaendelea na mateso hivyo hivyo, nikaendelea na mateso. Baadaye vile mapepo wale waganga wanakuja na tibu ili asiponi, wananitibu ili siponi, lakini Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Baada nikapata akili, nikaona zile chaji ambao wanazonichanja zinaniumiza sana. Nikasema mama, sitaki mganga aje hapa tena, iwe mwanzo na mwisho. Hela yenu itulie, kama Mungu amependeza mimi nife hivi hivi basi. Mama akamsitisha na waganga, nikawa nimetulia hapo nyumbani sitembei. Ila siku moja nikawa nimeota. Nilipokuwa nimeota ninaona nimetembea, nikamwambia mama, mimi mbona niko naota na nakutana niko natembea kwa miguu yangu, hivi itatokea? Mama akasema itatokea, Mungu yupo atakutendea miujiza. Kwa kuwa umejitoa kwenye waganga wa kienyeji, wewe mwenyewe mtoto mdogo, Mungu anaweza kukutendea miujiza. Nikasema sawa. Nikavumilia, nikavumilia, nikaendelea mateso, mateso nazidi kuwa mateso, nateseka kweli, nahangaishwa kweli. Nikasema Mungu, mbona nimeacha mama, nimewakataza kuingia kwenye waganga wa kienyeji tena, na hivi sasa bado ninapata mateso.
Baada ya kufikiria hivyo, siku moja nikawa nimetoka nje. Nilipokuwa nimetoka nje usiku wa manane, nilikuwa sijui kama ninasumbuliwa na mapepo. Usiku wa manane nikawa nimetoka nje, nikakutana hao wanaume wanne wamesimama chini ya mti wa mwembe. Nikaenda kuita kina mama, wakawa wametoka nje, hawakuwaona wenyewe. Mimi nikaenda kuwaona, baadaye wakawa wameondoka, mimi tukawa tumeondoka ndani, kumbe wameondoka, wameingia ndani ya mwili wangu kukaa. Baada ya kukaa pale nyumbani, baada ya hapo nikawa nimeokota hela pale pale chini ya mti ambapo wakawa wamesimama wale watu. Nikaitangaza ile hela ikakosa mtu, wakawa wameninunulia nguo mwa hiyo hela. Baada ya siku moja nikawa nimelala mchana wa saa 8, wale watu wakawa wamejitokeza. Walipokuwa wamejitokeza, mimi nimelala zangu mchana, nikakutana wamekaa kwenye kitanda, wakaniamsha. Kasema fulani fulani, kasema abe amka tuongee. Kukutana ni watu, kuangalia ni wazungu. Mpaka nikachanganyikiwa, nikasema ni nini hao wazungu wametokea wapi? Nikakosa jibu. Nilipokosa jibu nikatulia, tukaongea nao, tukapiga stori, wakasema tumekupenda ukiwa tumboni mwa mama yako, yani tunataka tukafunge nao ndoa. Akasema mmenipenda, mbona bado mimi mtoto mdogo? Akasema hapana, wewe ni mtu mzima. Akasema bado mimi bado mtoto mdogo, tutafunga naye ndoa namna gani? Kashindwa. Tukasema tutafunga ndoa tu, sisi tumeshakupenda. Akasema sawa. Baada ya hapo tukaongea navyo. Baada ya siku nikakatazwa kula chakula nyumbani. Nilipokataliwa kula chakula nyumbani, nikatulia. Wanapika chakula nyumbani,
Walivyo kutokea haukusema nyumbani, labda ukueleza?
mimi sikuwaeleza nyumbani, nilikuwa kama asili yangu tu. Siku moja ndo nikawaambia mama, kuna watu ambao wananitembeleaga usiku na mchana, sijui ni wakina nani, mimi sielewi. Na tena miguu yao ni kwato za ng'ombe. Kasema ayo labda ni majini, ndio wakawa wametafuta mganga wa kunizindika ili yale mapepo yasinione.
Kwa walikukataza kula chakula ulisema?
Walikataza kula nyumbani chakula mpaka mwaka mzima
Nani alikukataza?
wenyewe ayo majini
Hao majini walikukataza usile chakula cha nyumbani,
cha nyumbani, hata maji nilikuwa situmii nyumbani.
wakakwambia watakuletea wenyewe au?
Walikuwa wananiletea wenyewe chakula, walikuwa wananiletea maji, walikuwa wananiletea tena. Hayo maji yanakuja kwenye hayo yanaitwa maji ya Zamzam.
Na wazazi wenyewe uliwaambia na walikubali kwamba hautakula chakula
Tukaendelea hivyo. Wazazi niliwaeleza, kasema sasa itakuwaje? Wakaniacha hivyo hivyo, maana nilikuwa najua kinanisumbua ni kitu gani.
hivyo hivyo.
Wakaniacha.
Kwa hiyo ndo wakakuitia mganga.
Ndio wakaniletea mganga, wakanitibu, vikashindikana. Waliponitibu vikashindikana, wakainua mikono kwa Mungu, wakasema Mungu basi na iwe hivyo. Nikamshukuru Mungu. Nilipomshukuru Mungu nikaendelea hivyo hivyo na mateso. Baada ya siku wakawa wamekuja kunichukua sasa. Walipokuja kunichukua saa 8 ya mchana, nikaona wanakuja. Tena walikuwa wanasubiria kwamba nimesinzia. Wako nakuja nimesinzia, wanaingia, mimi siwaoni. Ninawauliza mmepitia wapi? Wanasema tumepitia sehemu ambayo tunajua sisi. Baada ya kujua kwamba wanapitia upande wa nyumba, ni baada ya kutoka na wao ndio nikajua kwamba wanapitia kwenye upande wa nyumba. Ndio wakasema unataka tu uoge. Kwa akaniambia ipo siku mwambie mama yako na baba yako, ipo siku watakutafuta watakuona. Akasema mtakuwa mmenipeleka wapi? Tukawa tumekupeleka nyumbani kwetu, baba ametutuma ili tumekupenda. Nikasema mmenipenda, mmenipendaje? Mbona bado mimi mtoto mdogo? Nikasema tumekupenda tu ili twende nyumbani ukafunge ndoa na sisi. Nikasema sawa. Mama yangu nikamwambia baba na mama, ipo siku mtanitafuta, mtaniona.
Wakaniuliza utakuwa umeenda wapi? Na mimi sijui, wale watu ndio wameniambia. Akasema Mungu tusaidie.
Na imani ilikuwaje kipindi hicho? Mlikuwa mnaabudu kanisa lolote?
Tulikuwa tunaabudu kanisa la Roman Katoliki.
Wazazi wote wawili.
Wazazi wote tulikuwa tunaabudu Roman Katoliki.
Sasa hiyo kesi haikufika labda kanisani kwa ajili ya kupata msaada?
Kanisani, baada ya kupata msaada kanisani ni baada ya kutoka huko kuzimu.
Kabla ya hapo, yani wazazi hawakuwahi kwenda kanisani labda kuomba msaada, maombi ama ushauri?
Hapana, hawakuwahi.
Lakini kwa waganga walikuwa wanaenda.
Wanaenda.
Okay. Endelea.
Baada ya kufika hiyo stage, nikaondoka, tukaondoka na wenyewe, tukaondoka kule kuzimu
Kwa walikuja kukuchukua ilikuwa usiku mchana?
mchana wa saa 8 ndio walikuja kunichukua.
Mchana. Mkapita kwenye mpenyo, kwenye ufa tu wa nyumba.
Tukapita kwenye upendo, upendo kajiachia, tukapita tukaondoka, upendo kajifunga, tukaondoka.
Walikuwa wangapi?
Mimi nilikuwa mtu wa 4.
Sawa.
Baada ya kuondoka nikachoka, nikamwambia mbona nimechoka, tunaondoka wapi? Mbona hatufiki? Wakasema tuliza moyo, tunafika. Baada ya kutuliza moyo tukaondoka, tukaondoka, tukaondoka. Kufika baada hatujafika nikasikia mungurumo mbele yangu kama mto wa bahari. Tulipofika pale mto wa bahari nikaona mtu anatokea baharini anakuja kunipokea. Nikasema hapana, mimi sipokelee na nia. Sasa wale ambao wamenipeleka wakaniambia unakataa kupokelea na hao, unapokelea na huyu, unakataa kupokelea na huyu, unaelekea wapi? Nikakosa jibu la kuwajibu, nikatulia. Ndipo yule mtu alipokuja kunipokea akarudi alizini, akapotea. Tukabaki na wale watu ambao wamenipeleka. Wakanikabidhi mayai matano. Yale mayai matano nikawashikilia hivi. Wakasema unuie hivi na hivi hivi na hivi. Nimebaki mimi pale nchi kavu, wao wakapitia majini wakaondoka. Walipoondoka nikatulia pale, nikawa nimetimiza vile vile walivyoniambia, nikanuia yale mayai matano nikatupa, bahari ikajipasua, nikaingia. Kumbe wamenisubiria mbele, tukawa tumeondoka. Tulipokuwa tumeondoka, tukaondoka, tukatembea, tukatembea, tukafika mlango wa kwanza tukafunguliwa, mlango wa pili tukafunguliwa, mlango wa tatu tukafunguliwa, mpaka mlango wa nne nikapokelewa kama mgeni rasmi. Nilipopokelewa kama mgeni rasmi, nikapelekwa kwenye chumba maalum ambacho ni cha mgeni rasmi. Baada ya kufika kwa hicho chumba hicho, nikatulia. Chakula kikaja, kilipokuja nikaona sinia linakuja ya chakula. Kuangalia hivi ni nyama za watu, kuna vikonjo vya watoto wachanga. Nikasema mimi toka utoto wangu mimi situmii nyama. Wakaniuliza unatumia chakula gani? Natumia chakula cha duniani. Sasa tukitoa wapi? Nikasema sielewi, nendeni mkatafute. Ndio wakapanda duniani. Walipopika mimi sijui, ila wakaja na chakula cha kimeiva ambacho ni wali. Sinia mpendo ilikuwa ni sinia karibia 200 kwa mtu mmoja. Nikauliza swali. Nilipouliza swali nikaambiwa hivi, hakuna sherehe. Wewe umedai chakula cha duniani? Nikasema ndio. Hata kama nimedai chakula cha duniani, chakula ni chingi. Na naombeni kama kuna sherehe, naombeni watu waje tule. Akasema hakuna sherehe, wewe umedai chakula cha duniani, naomba utumie mwenyewe. Nikasema asante. Walipoondoka ndio nikasikia sauti inaniambia, omba maombi yako matatu yanatosha, nami nifanye muujiza. Ndipo nikaomba yale maombi yangu ya Mungu ambaye ameniagiza. Chakula kile nikaona kinapotea machoni mwangu, nikasema jina la Bwana libarikiwe. Nilipoendelea hapo, wakaja. Walipokuja wakaniuliza chakula umeweka wapi? Nikasema chakula nimekula. Hawakuamini. Nikasema amini, chakula nimekula. Wakakataa, wakasema umekula aje wewe, mbona hata saa nzima haikutimia? Nikasema hapana, nimekula. Sasa mimi bado mgeni wa hapa, nitamwaga chakula wapi?
Nikauliza, akasema tafuteni, ninaamini kwamba Mungu amenitetea, hakitaonekana. Nikasema tafuteni. Hapo ninaombea moyoni mwangu. Nilipokuwa naombea moyoni mwangu, Bwana Yesu akanitetea, kile chakula hakikuonekana. Nikapata ushindi wa kwanza. Mungu akanitendea ushindi wa kwanza huo. Vikaondoka. Vikasema umeshinda mtihani huo, mtihani wa mara ya pili hautaushinda, hata mtihani wa mara ya tatu hautaushinda. Sasa nitashinda kwa jina la Yesu, namtaja Yesu moyoni mwangu. Baada ya hapo wakaondoka. Walipoondoka mpendwa, ndipo nikabaki mle. Kumbe wanakuja wana chupa za soda 4. Walipokuja na chupa za soda 4, wakasema fungua unywe, na zote hakikisha umemaliza. Nikasema sawa. Kumbe zile mimi nikafikiri ni soda, kumbe ni damu za watu. Damu hizo zilikuwa zinanuka kiasi cha kupindukia, utafikiri ni mtu, ni mwanadamu wametoa mwenye chupa wamepakia imo. Damu zilikuwa nyeusi kiasi cha kutisha. Wakaniambia haya, nikavichukua nikavimwaga kwenye kiganja cha mikono, nikaona ni damu. Vikaniambia haya lamba, nikalamba, nikakubali sheria. Nilipokubali sheria nikamaliza chupa ya kwanza, chupa ya pili ikanishinda. Vikaniambia mimi nitakwambia hata chakula ukimaliza, chakula chenye nikula. Tukabishana hapo, nikasema ngoja sasa tunaenda kule, tunakuja na nyingine kazi. Wakaondoka kule, mimi nikatulia. Ila Bwana ameshaniambia utashinda. Bwana ameshaniambia utashinda, jipe moyo utashinda. Baada ya kuondoka kule, ya kuondoka hapo pale nilikuwa nimekaa, vikaondoka vikaleta hilizi 5. Vilipoleta hizo hilizi 5 ndogo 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 mbili, kubwa kubwa tatu kubwa kubwa, ambazo hazina uwezo wa kupita mdomoni mwangu. Vikaniambia hizi hilizi zinatakiwa uzimalize zote. Nikasema sawa. Nikauliza swali. Nilipouliza swali nikajiuliza, je, hizi hilizi zinapitia wapi? Zinapitia kwenye mdomo. Nina mdomo wa kiasi gani cha kupitisha hilizi za namna hii? Vikasema hatujui, wewe umedai hivyo. Nikasema sawa. Na hizi hilizi zinapitia mdomoni, hazipitii popote. Nikasema sawa. Nikachukua hilizi ya kwanza ikaingia, hilizi ya pili ikaingia, hilizi ya mara ya tatu ikashindikana kuingia. Nikasema zimeshindikana. Nina mdomo, kama nina mdomo wa plastiki zitapita, kama ni mdomo wa mwanadamu hazipiti. Nikasema unafanya jeuri. Nikasema sio jeuri. Nikasema mimi nasema ukweli. Tukabishana pale, vikamtuma Maimuna. Akasema Maimuna, kimbia kule ulete kimti fulani fulani hivi uje. Akakimbia yule Maimuna akaja na limti ambalo limechongeka, utafikiri ni kale kamwichi ambako kanatwanga nazi kisambu kwenye nani, kwenye kino kidogo kile. Baada ya kuleta, wakaleta na mimi nikatulia pale. Wakaniambia lala chale, nikalala chale. Maana pale nilikuwa sina jeuri tena. Nikalala chale, wakashindia ile hilizi ikawa imepasua koo. Mimi nikawa nimepoteza ufahamu. Zile hilizi ambazo zimebaki walishindia, mimi siko, nimeshapoteza ufahamu. Baada ya kupoteza ufahamu, kumbe wamekinga damu yangu. Walipokinga ile damu yangu, nikasikia Bwana ananiambia inuka, damu yako inaenda kuchanganywa na damu ya kuzimu ili usitoke huko. Nikainuka, Mungu akanitia ujasiri, nikainuka kwa kasi, hata kama niko na maumivu mazito. Nilipoinuka kwa kasi, nikagombania ile damu, wakataka kunishinda nguvu. Mungu akasema inua mkono upige uvimwage chini, angalau nimwage. Nikainua mkono nikapiga, ndio vikamwagika, vilipomwagika vikapata maghadhabu sasa, vikaenda kwa Lusiferi, vikadai, vikasema yule mtoto amenishinda, tufanyaje? Lusiferi akaviruhusu, nenda mchukueni hizi fimbo zote, au watu ambao ni mko hapa mpige mpaka atakubali sheria. Wale walioagizwa ili wanipige wakaja na mafimbo, chapa mtoto.
Ile fimbo inajikunja kwenye mwili wa kikokota hivi, utafikiri na nyama inatoka. Nasema ya, nisaidie Yesu wangu. Baada nasema Yesu wangu ndani ya moyo wangu, mapigo yalipozidi kipimo, nikataja Yesu niokoe. Vina pepo vikaanguka chini, vipoanguka chini vikaamka na maghadhabu mazito, vikasema unataja nini? Nikasema kwani nyie mmesikia nini? Mmetaja jina gani? Nikasema kwani nyie mmesikia nini? Tukabishana hapo, vikarudi kunichapa tena, piga mtoto, piga mtoto, vinapiga ile fimbo inajikunja kunja, akivuta ni utafikiri nyama inatoka. Nikaumuka sasa, nikawa nimejaa, mtu mkubwa, yani nikavimba, nikavimba kiasi cha kupasuka. Baada ya kumaliza wale watu wote walioagizwa, nikawa nimedondoka chini, nikawa nimepoteza fahamu. Nilipopoteza fahamu pale, nikaambiwa inua macho, tazama mbinguni. Nikainua macho nikatazama mbinguni, nikaona msalaba unashuka mbele yangu. Nikaambiwa jipe moyo, unakwenda kushinda. Baada ya ule msalaba ulipotoka, nikainuka tena, nikapigwa tena, nikapigwa tena. Nikasema niacheni wapendwa, mimi sio mkosaji, bali ni mtu wa Mungu. Yaani nikisema mtu wa Mungu, vinadondoka chini, utafikiri ni mwali wa moto na ukuna walipua. Ukitaja kule jina la Yesu utafikiri ni mwali wa moto na walipua, wanaanguka chini. Wanapoanguka chini wanainuka kwa maghadhabu mazito. Nikateseka, nikapigwa sana, nikapigwa vibaya sana, mpaka nikaenda kushtakiwa kwa Lusiferi mwenyewe. Nikaambiwa hivi, twende kwa Lusiferi ukamueleza yoyote ambayo mimi. Nikasema mimi siendi, mimi siendi. Ndipo nikapelekwa na burutwa, utafikiri ni mbuzi, burutwa burutwa mpaka pale. Lusiferi akasema hivi kwamba mkamtunza hivyo hivyo, ni mtoto mdogo. Ndipo wakanirudisha kule. Kwanza nilipofika pale, yule mama ambaye alipelekwa kuzimu ameenda kutafuta dawa ya kuuzia biashara, akaniona akaniuliza, wewe mtoto umefikaje huko? Mbona umefika huko? Na wewe ni mtoto mdogo. Nikasema mama, kwanza mbona umenitambua? Nikasema nimekutambua. Umefikaje huko? Nikasema mimi nimeletwa. Hautoki huku mwanangu. Mbona mimi sitoki? Nikasema nitakutoka huku. Mimi sikujileta mimi, bali nimeletwa na Mungu, amependezwa nije huku ili niangalie mateso yaliyoko huku. Yule mama akakataa, akasema hautatoka huku, maana yule mama ameshabadilika, ameshakuwa yani utafikiri sio mwanadamu tena yule mama. Nikamuuliza, sasa mama, wewe ulifikaje huku? Yule mama akaniambia kwamba nimefikishwa kwa sababu ya tamaa, kupanda hela. Nilikuwa muuzaji wa biashara wa maandazi, tulikuwa tunauza watu watatu, huyo watu wawili anauzia dawa ya kutoka huko, mimi siuzi. Ndio nikawauliza, hivi nyinyi mnauzia nini? Wakanieleza, nami nikashawishika. Nilikuwa mke wa mwalimu wa kanisa, nikashawishika, nikaacha. Ndio nimefungiwa hapa. Nikasema pole sana. Nikasema mimi nitatoka, Bwana ananijua. Sikutaja Yesu, nikasema Bwana ndio nifahamu. Maana ukisema Yesu unakuwa yani utafikiri ni mwali wa moto, ni tetemeko, inakuwa kama tetemeko la nchi. Watu vinadondoka chini, vinaghadhabika. Basi pale nikateseka, nikahangaishwa, nikapigwa, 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 nikapigwa mpaka kiasi mimi kukata tamaa. Nikasema Mungu uko wapi? Mbona umeniambia kwamba nitashinda? Mbona mateso yamekuwa mazito juu yangu? Nikasikia sauti ya mwisho, nikasikia sauti ya mwisho inashuka. Ikaniambia jipe moyo, ninataka ili ukatoe ushuhuda wangu. Nikasema asante. Nikajipa moyo, mateso, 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 mateso. Mwishoni yale mateso akakoma, nikatafutiwa maji ya kuoga. Tukaenda kuoga na lile jini, maana hapa nilikuwa Kwa ilikuwa imeshapasuka, yani wakafunga kibandeji humu, tukaenda kuoga na lile jini, tukaoga. Tulipomaliza pale, baada ya kumaliza pale, tukaingia chumbani. Kumbe tumekutana katika chumba kile, wametandika shuka jeupe kwenye mkeka na shuka lingine liko pembeni yangu. Wakasema, Rehani kaa hapa, huyo mchumba wako kaa hapa. Tukakaa hivi, tukanyosha miguu hivi.
Rehani ni nani?
Rehani ni jini, yaani jini linaitwa Rehani, jini la kuzimu, yaani majini. Kuna majini ya Rehani, kuna majini ya Kashikashi, kuna majini ya Maimuna, kuna majini ya Sufero. Mengi majina yako kule ni mengi ya majini. Haleluya. Baada ya hapo mimi nikaendelea, tukakaa hapa na lile chumba langu. Mimi wakawasha udi, walipowasha udi tukaona baba mmoja anakuja ambaye ni jini limevaa na limevaa kanzu leupe linakuja mbele yetu. Nikafunga ndoa na lenyewe, ndoa ikafungika pale. Akasema hongera sana, umefunga ndoa, umekuwa mke wa mtu sasa. Akasema asante. Ndipo tukamaliza kufunga ndoa. Tulipomaliza kufunga ndoa, nikaenda kukabidhiwa kwa baba yao. Akasema hongera sana mwanangu, umefunga ndoa, umekamilisha ndoa yako. Kwa hiyo rudieni mkatulie pale chumbani mwenu, chakula kiandaliwe. Kilipoandaliwa chakula, tukarudi kule chumbani mwetu, chakula kikaandaliwa, watu wakaa vizuri, wenye kula manyama yao kala manyama yao, wenye kula masoda yao wakanywa masoda yao. Mimi nikapewa chakula changu, nikatumia chakula changu. Tulipomaliza
Chakula gani
chakula cha duniani, wao wakatumia zile nyama zao na damu zao.
cha duniani ni kipi wewe ulichokula?
Mimi nilitumia chakula kitu kama wali hivi, ndo walipika, ila sikujua penye wamepikia ni wapi. Nishtukia chakula kinakuja, wanapanga chakula hapo tayari, tukawa tumekula, sherehe ikaishia hapo. Ilipoisha kama kesho yake ndio akasema tunataka kukabidhi msikitini. Nikasema hapana, mimi sisali msikiti. Kama kuna kanisa la Roman Katoliki, naombeni mnipeleke kwenye Roman Katoliki. Wakasema hakuna Romani, hakuna dhehebu yoyote iliyoko huku. Baada ya hapo nikasema sawa, kama hamna Romani wala dhehebu yoyote ili huko huko, basi mimi sisali msikitini wala sisali popote, mimi nabaki humu ndani. Ndipo wakaenda msikitini, wao wakaenda kusali, mimi nikawa nimebaki pale, nimetulia pale chumbani mwangu. Nikaendelea hapo, nilipoendelea hapo kutoka kule, sijui alipata habari, mimi nikabaki na omba zangu, nikafikia kwenye vipigo sasa. Nilipofikia kwenye vipigo, nikapigwa vibaya sana. Nilipopigwa vibaya sana nikasema, Mungu, kama wewe Mungu uliniumba ukaniweka tumboni mwa mama yangu, natamani uniokoe mahali hapa. Baada ya hapo nikasikia sauti na niambia, jipe moyo, yaani utashinda. Mimi nina makusudi yangu ya kufanyia hapa. Baada ya hapo nikatulia. Nilipotulia hapo, naendelea kwenye mateso, naendelea kwenye mateso, yani napigwa kiasi cha kupindukia. Nikasema, Mungu, utanipumzisha mateso lini? Baada ya hapo Bwana akasema, ipo siku nitakupumzisha. Baada ya zile siku ambazo Mungu alipendezwa mimi nitoke kule, ndipo tukapanda duniani tukanunua vitu kama mazawadi, tukapanda duniani tukanunua begi, tukalinunua begi. Nikasema sasa ile begi mnanunua begi la mbona mnanunua begi kubwa? Akasema ndio, utapakia vitu vingi hapa. Ndipo tukanunua begi, tukaenda kwenye nguo za kitoto kichanga, tukanunua nguo za kitoto kichanga karibia dazeni nzima. Tukatoka hapo tukanunua nguo zangu, tukamaliza. Tukatoka hapo tukaenda kununua nguo za Za mama yangu na suti ya baba yangu. Tuliponunua suti ya baba yangu ndio wakasema tayari muhula wako wa kuishi huku umefika. Baada ya kuambiwa hivyo sikuamini, nikasema muhula wangu umefika. Yaani sikuamini kwa kweli, nikasema Mungu nisitetee, ule muhula wangu ufike niondoke. Baada ya siku kuisha kama siku ya Ijumaa ndio nikaamshwa. Baada ya kutoka kule, mtu mmoja wako duniani akapiga simu akasema, jamani, mafuta ninayo yauza yameisha huku duniani na mafuta huko. Akasema mafuta ni machache yaliyobaki, ila tutafanya kazi ili tupate ya mafuta. Yule baba akasema sawa, inatakiwa kesho nije kuchukua mafuta huko. Basi alipopiga yule baba simu, mimi sikuelewa. Baada jioni nikaambiwa inatakiwa kesho uamke mapema ufanye kazi. Nikasema kazi gani? Wewe utaiona. Ile asubuhi yake nikaamshwa, nikasema amka ufanye kazi. Nikapelekwa kwenye chumba fulani maalum ambacho kinachotengenezewa hayo mafuta. Tukaingia mle chumbani, mimi na huyo mwenzangu. Nilipoingia mle chumbani mimi na huyo mwenzangu, pakaja binti ambaye mimi huyo binti utafikiri ni huku duniani, ila sikumjua. Akaja na ile sinia ambaye ni sinia ina kitoto, ambaye ina kitoto kichanga. Nikashtuka. Wakaniambia kwanza alianza kuleta kinu, alipoanza kuleta kinu na mwichi akaweka hapo, akarudi sasa kuleta lile sinia na lile toto. Lile toto likaja, akaleta mwenye sinia limeshakufa, yani limelegea legea sana, likawa amefika hapo. Akasema kazi ni hii, unamdumbukiza hiki kinyangano na kidumbukiza kwenye kinu, afu unatwanga. Nikasema jamani, mnionee huruma, mimi mikono yangu ni legelege, taweza kufanya kazi hii? Na kweli mikono yangu ilikuwa haina nguvu, yani viungo vilikuwa havina nguvu kweli. Nikajitetea, yule binti akasema kwa kuwa hana nguvu, ngoja sasa nimdhamini mimi, nimfanye badi yake, atazame Vincent naifanya. Yule binti akanidhamini, akafanya ile kazi, akatwanga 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 akatwanga. Yule mtoto akageuka maji matupu, yani akawa uji uji, yani akawa maji matupu. Akaweka na vingine ambavyo vinachanganyiwa emo, hivyo wakachanganyiwa emo, mimi sikuvijua, wakachanganya wakachanganya pale, mafuta yakawa yamepatikana. Baada ya kupatikana, nikauliza swali, nikasema jamani, naomba mnieleze, ila samahani, haya mafuta ambayo nilikuwa najipaka mimi yanatoka hapa? Wakanieleza ndio, haya mafuta ambayo unatumia ndio haya. Ndio nikasema kweli, kama haya nilikuwa nikiyapaka natoa harufu tafikiri ni mtu ameoza. Nikasema wewe useme haya ni mafuta mazuri, yaani ni mafuta mazuri tu. Nikasema hapana. Sasa yule tukapakia machupa, tukapakia machupa, yakawa yamejaa yale machupa ya mafuta, tukafunga. Tukafunga, yule baba, kumbe yule baba ameshafika, ameingia ndani. Bahati yangu Mungu kunipenda, nikainuka upesi, tumeonana hivi kidogo tu, nikamjua ametoka duniani. Nikampa mgongo hivi, nilipompa mgongo hivi nikasonga mbele, akabaki anauliza huyo binti ni wa duniani? Wakakataa, wakasema hapana, ni wa huku. Wakasema ni wa huku bwana, nimemuona kama ni wa duniani. Wakakataa. Bahati yangu nzuri, walifunga siri, hawakumwambia ni mimi. Hapo ni angenijua ama wangekuja wakaniuliza nikasema nilimjua, nisingetoka kule. Bahati yangu nzuri nami nikakataa, sikumuelewa. Maana walikuja wakaniuliza, yule baba umemjua? Nikasema hapana, wala sikumjua, hata kumjua mimi simjui, na wala nimetoka zangu hivi, wala sikumuona hata kumuona. Sasa Mungu kunipenda, ningesema kwamba nilimjua, Hakika mimi ninaamini nisingetoka kule. Nikamaliza hapo, hiyo hatua ikawa imetoka hapo. Basi watu wengi tu nilikuwa naona nakuja kununua vitu mle, watu wa duniani hata na wengine wanakuja kutafuta nani hilizi, wachungaji wanakuja kutafuta hilizi kule eti waongoze ibada vizuri. Mimi nikasikitika kweli, nikasema waliponiambia hata wachungaji wenu wanakuja kutafuta hilizi huku ya kufanya nani makanisa yaendelee mbele, mpaka nichanganyikiwa, nikasema kumbe Mungu wangu tusaidie, kama ni hivi mbingu tutaipeleka wapi? Mimi niliumia sana, nikasema Mungu niombe nitoe huko ili nipeleke huu ujumbe ambao utakuwa umenipa wewe mwenyewe ili nifike kule duniani nikauseme. Mungu akasema utausema kweli. Hakika Mungu ule muhula wangu ukawa umefika pale, wakanitoa kule wakaniweka nchi kavu. Waliponiweka nchi kavu nikakosa pa kuondoka na pa kurudi. Nikaa nimekaa hapo na begi langu nimechuchumaa, na ngaza pa kuondoka sipaelewi. Mpaka tokea mwingine baba. Alipotokea mwingine baba akawa amesema hivi, huyu mtoto si mtoto amepotea miezi mitatu, wanatangaza katika serikali. Basi akawa amepiga simu polisi, akaja wakawa wamekuja pale wakatazama ile tukio kweli, akanikuta ni mimi
Ulitokea ilikuwa ni sehemu gani? Ulipokuwa umetokea hapo duniani ilikuwa ni sehemu gani?
Sehemu ya Kigoma pale baharini yetu, kwa hiyo bahari ya Kigoma hapo
Okay.
nipotelea hapo hapo kwenye bahari ya Kigoma yetu hapo, maana nilikuwa ni mzaliwa pale Mwanga Katubuka pale. Baada ya hapo nikaendelea, nilipoendelea wakaja kuniuliza umemfahamu yule baba? Nikasema hapana, mimi simfahamu. Wakaniambia ungemfahamu zingekuwa zimekula kwako leo. Mimi nikasema hapana, sikumfahamu. Basi akasema muhula wako uko unafika mwisho wa kwenda nyumbani, tunataka tukupeleke nyumbani, baadaye utuzalie mtoto wetu ili akuwe unamtunza wewe mwenyewe. Nikasema sawa, sikuwa mbishi. Baada ya hapo mimi Mungu akanisaidia nikatoka kule. Nilipotoka kule sasa, kutoka kwangu kule ilikuwa ni maajabu. Walinileta kanileta mlango wa mwisho, nikakufumba na kufumbua, nikakuta niko nchi kavu, niko peke yangu. Sasa niko nchi kavu, nimechuchumaa namna hii, begi liko mbele yangu, sina pa kuondoka wala sijui niende wapi, maana ufahamu wangu ulifungwa. Nikasema sasa niende wapi? Na maana nilikuwa ufahamu wa kimapepo mtupu. Baada hapo nimechuchuma, ndio yule baba akaniona, akapigia simu polisi. Polisi kamekuja na gari ili kuona tukio hilo, wakanikuta ni mimi. Wakafika wanachukua tu, yaani walinizoa ili waniweke kwenye gari. Nikaona kumbe bado nina nguvu za kimapepo tu, yani tulipigana pale, tukapigana mpaka jeshi katoka, mpaka maaskari akasema sasa tumwache. Mpaka tokea maaskari wawili ambao ni wanajua Mungu. Walipokuwa wanamjua Mungu hao maaskari wakasema mwacheni hapo, sisi tukaombe Mungu wetu. Wakaomba Mungu wao, wakaomba Mungu wao. Kumbe wanapoomba nguvu inapungua, wanapoomba nguvu inapungua. Bwana akatenda kazi yake. Wakafika na nyanyua, wakanyua kwenye gari, tukaondoka. Tulipoondoka pale, kumbe wananitangaza, wananitangaza, wananitangaza. Mwishoni nikawa niko nafungulia ufahamu, nipelekeni Mwanga Katubuka, ni mzaliwa wa Mwanga Katubuka mimi. Basi hapo nikawa nimetulia, wakanishusha pale. Waliponishusha pale, ndugu, nilivyosema kama hawanijui wazazi wangu, maana nilikuwa nimeshabadilika kweli, hawakunitambua, wakaniogopa, akasema sasa mtoto wetu huyo. Ndipo akawakabidhi, wakapiga simu wapi, makanisani, wakakusanyika pale.
Yani ina maana ulipofika pale wazazi wako walikuja. Hebu elezea lile tukio lilikuwaje baada ya walivyokufikisha pale sokoni ilikuwaje?
Wazazi wangu walikuwa mle mle sokoni, wakasikia tukio imetokea, na wakatangamana kwa ile tukio.
Sasa wanakuja ili ni waone tukio, nami nikawafahamu upesi. Nikasema jamani, mama yangu yule pale amekuja. Ila mama yangu akasema sisi hatuna mtoto namna hiyo. Yaani nilikuwa nimeshabadilika kabisa, utafikiri wameokota jini. Wakasema jamani, wameokota jini, jamani, wameokota jini, jamani duniani, jamani, wameokota jini. Baada ya kusema hivyo, wazazi wangu wakakimbia, wakawa wamekimbia. Baada ya kukimbia,
Unaweza kukumbuka ilikuwa mwaka gani?
hapana, ni muda mrefu kwa kweli sikumbuki, maana ni kumbukumbu imekuja wakati huu ambao nimefunguliwa. Ndipo Mungu, hata hivi ni Mungu mwenyewe hapa ninapo hadithi haya ni Mungu mwenyewe, maana nipotoka kule kuzimu niko nafahamu wa mapepo tu, yaani ufahamu wangu umekuja hivi sasa, nimepona.
Sawa, baada walivyokataa ikawaje?
Walipokataa maaskari wakaitisha kanisa, wachungaji makanisani wakanichukua, wakasema nendeni mumuombee, baada ya kumuombea mtaona mabadiliko. Wakanipeleka makanisani, wakafunga na kuomba, wakaomba, wakaomba.
Kanisa gani ulikupeleka?
Wakina nani walinipeleka?
Ulipelekwa kanisa gani kwa mara ya kwanza, unakumbuka?
Pentekoste. Pentekoste ndio ilinichukua. Wakafanya maombi, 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 maombi mpaka zile nguo zikakasirika, zikaja kuchukuliwa ghafla. Zilipokuja kuchukua vitu vyao vikaondoka kule. Wale wachungaji wakapigia maaskari, wakaja wakasema sasa vimepeka vitu vyao, sasa nunueni nguo zake, atumie nguo zake binafsi. Nguo wachukua, walifutana nguo zote, begi lote limerudisha kule kuzimu. Ndio wakaona oga, wakasema ngoja tuwapigie polisi, wakisema tunaanza kuziuza labda.
Ulikuwa na muonekano gani? Ulikuwa unaonekanaje wakati ule ambapo unarudi duniani?
Nilikuwa muonekano wangu ulikuwa muonekano wa kutisha tu, yaani hata hivi ni Mungu, hata hivi ni Mungu, nilikuwa naonekana yaani mwanadamu si mwanadamu, yaani nipo nipo tu, hata nilikuwa sijui siku zimeshawaje, nilikuwa nipo nipo tu. Macho yalibadilishwa, kila kiungo kilibadilishwa ghafla tayari. Nilikuwa naonekana nipo nipo mwanadamu, hata hivi ni Mungu mwenyewe. Niko natembea kwenye watu mpaka watu wananikimbia, wananikimbia mpaka ni ufahamu ulipokuja na nikasema Mungu nikumbuke na mimi. Watoto nikipita barabarani watoto wanakimbia, utafikiri wamekimbia simba, tena simba mkali. Wavulana wakiniona wanakimbia, wanatawanyika, wanakimbia, wanasambaratika. Nilikuwa ni mtu wa kutisha mimi.
Mm.
Nilikuwa ni mtu wa kutisha. Nikisimama barabarani hata gari nilikuwa nasimamisha, inasimama. Nilikuwa sina uwezo wa kutoka barabarani eti nipishe gari, no. Ilikuwa nikisimama barabarani kama sio Msamaria ni kunipitia tu, ananigonga. Ole wake sana nigonge. Ilikuwa nakula kwake. Vilikuwa vinamkamata kama ni kuangusha pikipiki, vinamuonea na pikipiki, anaenda kwa pikipiki yake. Nilikuwa ni mtu wa kutisha. Nilikuwa nina nguvu za kiajabu mimi. Yaani nilikuwa ni mtu mdogo mdogo, lakini nikisimama barabarani mpendwa, ilikuwa ni jambo ambayo na kutisha mno. Mpaka humu kijijini mwetu humu mpaka waliniogopa, wanasema, mpaka wanaposikia ninashuhudia wanasema mbele shuhudia ni mpango wa Mungu kweli. Tulikuwa tunakuogopa.
Okay.
Ndipo nikaendelea nikaishi hapa duniani. Baada ya kuisha
Maombi, ulifanyiwa maombi kwa muda gani mpaka kufunguliwa?
nifanyiwa maombi muda wa miezi mitatu. Ndio nifanyiwa maombi muda wa miezi mitatu. Ile sura yangu ikarudi. Kumbe yale mafuta kama huyatumii sura yako inarudi vile vile ilivyokuwa. Ndipo mama akakuja pale kanisani, tunaongea, namwambia mama ni mimi, maana mimi sura yangu na mama vinafanana. Nichukua sura ya mama Ukiniona mimi, ukimwona mama, unasema kweli ni mama yake, tunafanana na mama yangu. Akanijua kwa mtoto, ndio wakanipeleka nyumbani. Nilipofanyia huduma nikapona, nikarudisha ufahamu wangu. Sikupona, shetani alienda kunyemelea. Baada ya kunirudisha nyumbani sasa, mateso yalizidi kuwa kiwango kama zaidi ya yale mateso ambayo nilipokuwa kuzimu sasa yalizidi sasa. Siku moja mtumishi wa Mungu akatuma kutoka Zaire, kaambiwa nenda mkoa wa Kigoma. Kutoka Zaire, mchungaji kutoka Zaire, nenda mkoa wa Kigoma, kuna mtoto ametoa kuzimu, ana mimba, anafanana hivi na hivi, ana rangi hii na hii. Yaani yule baba akaja naulizia kutoka Zaire mpaka Kigoma hapa kwetu, akaja nauliza kuna mtoto ametoka kuzimu wa sura hii na hii. Kumbe sisi kule Mwanga tumeshahama, tumesha kuja huku Kagera ya Ujiji, huku Mwanga pale tulitoka tukaja Kagera ya Ujiji. Yule baba akatafuta Kagera ya Ujiji, akasema jamani, nimehangaika sana kumtafuta huyu mtoto, maana Mungu amenituma tufunge na kuomba ili hii mimba itoke. Akaenda akafikia kanisani. Alipofikia kanisani, yule mtumishi wakaongea na mchungaji mwenzake, wakasema kanisa lote linatakiwa tufunge na kuomba kwa sababu ya huyu mtoto. Mungu ameniambia amekuja na mimba ya mapepo. Baada ya kupanga maombi, tukaenda kanisani, maana ilikuwa bado nina nguvu, maana ilikuwa bado nina nguvu ya mapepo. Hiyo siku walinifikisha kanisani kwa nguvu na mateke, nikafungwa kamba, nikafungwa kamba, nikafungiwa yani kwa nguvu, nikafika naweka chumbani kwenye chumba fulani cha kanisa. Wakaendelea kuomba, wakaenda kuomba. Baada ya masaa marefu nikapata ufahamu, nikasema jamani, naomba nimfungue, naomba nimnifungulie jamani, mnifungue mikono, naumia. Maana kamba ziliniuma mpaka nyama zikachubuka, mpaka mifupa ikaonekana kwa sababu ya kamba. Nasema jamani, naombeni mnifungue, ni mimi. Ndipo yule mchungaji ambaye ametumwa na Mungu akasema nendeni mfungueni yeye, Mungu anaweza kutufanyia miujiza. Wakaja kunifungua,
Promover TV, a home of testimonies.
nikafika naweka chumbani kwenye chumba fulani cha kanisa. Wakaendelea kuomba, wakaenda kuomba. Baada ya masaa marefu nikapata ufahamu, nikasema jamani, naomba nimfungue, naomba nimnifungulie jamani, mnifungue mikono, naumia. Maana kamba ziliniuma mpaka nyama zikachubuka, mpaka mifupa ikaonekana kwa sababu ya kamba. Nasema jamani, naombeni mnifungue, ni mimi. Ndipo yule mchungaji ambaye ametumwa na Mungu akasema nendeni mfungueni yeye, Mungu anaweza kutufanyia miujiza. Wakaja kunifungua, nikaingia kanisani, nikatulia. Ila sikutulia, ilikuwa ni bize wako ange ange ili nisitoroke. Wananikamata. Nimeendelea hivyo, mateso, mwishoni tukafungua yale maombi ya siku nne. Tulipofungua yale maombi ya siku nne, tukaruhusiwa tukaenda nyumbani, tukafungua chakula, tulifungua kitu siku ya Jumamosi, kesho yake ni Jumapili. Kama kitu asubuhi, nikamwambia mama twende kanisani. Mama mwenyewe mpaka alishangaa. Mama aliposhangaa akasema twende kanisani mwanangu, yeye twende. Tukaenda kanisani, tukaabudu vizuri. Tulipoabudu vizuri, tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani sasa, kumbe Bwana anafanya matengenezo.
Yani nikasikia kitu kama saa 11 nikasikia vitu vinatafuna tumboni. Vinatafuna tumboni, tumbo linakata, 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 linakata. Nasema mama, naumwa tumbo. Akasema labda ni Bwana anafanya matengenezo, jipe moyo. Nikalala hivyo hivyo, nikaamka hivyo hivyo. Kitu kama saa 2 mama hayupo, ameenda shamba. Nimemwambia mama, unaenda shamba? Mimi naumwa. Mama akaniambia naenda kuchimba viazi hapo karibu, ukizidiwa mtume mdogo wako aje kuniambia. Nikasema sawa. Nikaenda kuzidiwa, nikaenda kuzidiwa, nikaenda kuzidiwa hivyo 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 hivyo. Nikatazama mtoto wa mdogo wangu ni mtume kwa mama hayupo, wadogo zangu hawapo, wote wamesambaratika. Nikasema sasa Mungu hapa nifanye nini? Nikaenda kwa jirani. Nilipoenda kwa jirani nikamkuta, bahati yangu nzuri nikamkuta na jirani yupo. Nikasema mama, naomba nisaidie, niko vibaya sana, niko hoi. Nikasema uko hoi? Nikasema ndio, naomba uje kunisaidia nyumbani. Nimefika ndani nikaona vimaji vinateremka kwenye miguu, vinashuka kwenye miguu. Yule mtoto akaja, mtoto wa kizungu akalia hapo chini. Nimesimama, mtoto nikawa ni mtoto wa kizungu akametoka tumboni mwangu. Nikasema yes. Nikasema mama nisaidie, mama nisaidie, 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 nisaidie mama yangu, nisaidie. Yule mama kukimbia chumbani kuchukua nguo eti amchukulie mwenye nguo. Kumfikia yule mtoto akawa amenyong'onyea ghafla, akawa amepitia amenyong'onyea hapo hapo chini, akawa amepotea. Mama yule mama akasema Yesu wangu, Seli nako amezaa mtoto jamani, mtoto amepotelea hapo hapo, tumemuona jamani. Nikasema mama, mimi sijazaa, mimi sikuzaa, bali ni pepo ametoka ndani yangu. Nikakataa kabisa, nikakanusha, nikasema mimi sijazaa. Kwanza nilikuwa sijaacha maziwa, ningemnyonyesha na maziwa namna gani mimi? Mimi sijazaa, ni pepo ambaye Mungu amefanya muujiza wake, ametoka, ametoweka. Nikatulia hapo. Mama akatoka shamba, akasema jana yuko hapo nyumbani. Aka mama, mtoto wako amejifungua mtoto wa kiume, tena mzungu, mtoto wa kiume amepotea machoni mwangu. Niko namchukua nataka nimnyanyue, amepotea machoni mwangu, sijui amepotelea wapi. Mimi nikamwambia mama, msinipe mtoto mimi, bali ni jini ametoka ndani yangu tu basi, maana hata damu sikuziona, eti nimezaa kama wengine, eti damu nizione, mimi sikuziona damu. Nikasema mimi sijazaa mtoto mimi, bali ni jini limetoka ndani yangu. Semeni amen.
Amen.
Baada ya hapo nimetulia tu, nimeshamaliza, nimeshaoga zangu, nimetulia. Usiku wa manane yule mtoto akarudishwa, yuko analia, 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 vikakabidhi mtoto. Nikasema mimi sichukui mtoto, angekuwa ni mtoto wangu ningemlea na ningemshika, huyo sio mtoto wangu, mimi sichukui mtoto. Nikasema uchukue mtoto, nikasema sichukui, hamnyonyeshi, mimi nitamnyonyesha na maziwa na yako wapi? Ni mnyonyesha. Nikasema mimi sinyonyeshi mtoto, mimi sina maziwa, alafu mtoto sikumuona ametokea wapi, mimi sijui, mimi sina mtoto. Nikabishana kabisa, nikapigwa, nikapigwa, nikasema kwa jina la Yesu mtoto huyu taweka ndani ya machoni mwangu. Yale majini waliposikia na natamka kwa jina la Yesu, mwezi mzima mtoto wanamleta mtoto mpaka anabadilika sauti kukulia. Nikasema Mungu, naomba umfunge mtoto, naomba ufunge haya majini yasikanage ndani kwangu, eti nina mtoto. Mimi sina mtoto. Huo mwezi ukawa umepita. Jina la Bwana nikatukuza, nikasema asante Yesu kwa kuwa umenishinda vita hivi. Hapo sikutulia tena, yaani vikanitesa, vikanitesa mpaka nikawa kama kichaa. Wanashika mtoto vinashindikana, ninashindwa, nimefungwa kamba sasa. Mapigo yakazidi kwa na mapigo sasa mazito, niko sijapigika sasa.
Nikateseka, nikarudi kutambaa tena. Niliporudi kutambaa nikasema shetani kama haitoshi, maana umefanya jeuri, ngoja na sisi tukufanyie jeuri zaidi na zaidi, tuone kama hautamkana huyo Yesu wako. Nikasema no, mimi sikani Yesu wangu, maana Yesu wangu ndio amenitoa kuzimu mpaka amenifikisha nyumbani, sitakana Yesu wangu. Nikampambania Yesu wangu aliyenitoa kuzimu. Nilipopambania Yesu wangu, yani mwaka unakupa unachukua mwingine, niko kwenye mateso mazito mpaka baba yangu akawa amefariki. Alipokuwa amefariki, baada ya kufariki nikabaki kwa mama mdogo pale. Mama yangu akaolewa huko kijijini. Alipoolewa huko kijijini, nikabaki na mateso kule kule kwa mama mdogo. Sasa amenichukua mama mdogo, wanaomba utafikiri ndo wanaongeza, wanaomba utafikiri shetani ndo anapamba moto ili anione msimamo kama nitashindwa kustamili ama kama nitakubali. Lakini kwa sababu ya Bwana Yesu alinishika mkono ili nishuhudie, ndio maana nikashinda, sikukata tamaa. Baada ya kushinda kukata tamaa, nikasema umetushinda. Nikasema Mungu mwenyewe ndiye amewashinda, sio mimi. Baada ya hapo mimi nikaendelea mateso. Yaani nilipofika huku kijijini sasa, mateso akazidi kwa mazito. Watumishi wa Mungu wanakuja kuniombea kila siku, itwapo leo, kila siku naombewa, kila siku, mpaka kiasi nalala porini. Kama hivi mvua inanyesha, mvua yote inaninyesha eko. Baada ya kunyesha eko, baadaye vinaniarua nguo zote, vinaniweka uchi wa nyama. Baadaye nikipata ufahamu, niko sokoni, nimeshakuwa tope tupu, mwanadamu sio mwanadamu, nimeshabadilika. Mwishoni mama yangu akasema, jamani, Mungu yuko wapi? Nikasema Mungu yupo, wala sikati tamaa mimi, Mungu yupo, atanisaidia. Mungu aliyonitoa kuzimu ndiye atanisaidia hata hivi sasa. Nikashikilia imani yangu, ndio nikashikilia imani yangu. Niliposhikilia imani yangu, ziaka zikawa nyingi sana. Watu wananizihaki, wanasema kubali uwe Muislamu bwana, utakuwa mtu, yani utakuwa mganga wa kienyeji upate hela. Nikasema no. Nikasema ala, mimi sitatumikia shetani, maana kwa shetani ukimtumikia shetani hana faida yoyote, bali ni mateso tu. Maana nimetoka kuzimu, nimemtumikia shetani hakunipa faida yoyote, bali ananipa mateso tu. Nikasema sitatumikia shetani mimi. Baada ya kusema hivyo, Waislamu wanafunga safari, wanakuja nyumbani kunishauri, kubali usilimu, utakuwa mwema mpaka miaka mingapi? Nikasema Mungu ikimpendeza nife hivi hivi pote mbali, lakini kama Mungu alinikusudia nimshuhudie Mungu nitapona. Nikaendelea na imani yangu. Waombaji wanakuja kuomba, wanakesha na kuomba, wanaomba utafikiri ndo wanaongeza, wanaomba utafikiri ndo wanaongeza. Hicho kipindi imani kipindi hicho imani ndio ilikuwa imeshikilia. Sasa watu wanaomba, wanafunga na kuomba. Sasa mimi nikawa nimeshikilia imani yangu moja tu, na waombaji wangu wakawa wameshikilia imani hiyo hiyo. Kama itakuwa aje, kama nitafia ndani ya Yesu basi nife momo. Siku moja nikafunga na kuomba, ndugu yangu, nikafunga, nikaingia kwenye maombi ya siku tatu. Nilipoingia kwenye maombi ya siku tatu, nimefunga, ninamuuliza Mungu, iko vipi Mungu? Iko namna gani? Mbona sielewi Mungu? Mbona sikuelewi matendo yako? Mbona sikuelewi Mungu wangu? Mungu akasema nielewe, mimi nimekutoa kuzimu na makusudi yangu. Mungu ananifariji, ananifariji. Mwaka unakupa mwingine anakupa. Wewe fikiria mtumishi, mpaka mimi nikaingia nataka kujinyonga kwamba dunia imenichosha. Nikaingia porini ili nijue, ili nife mimi. Nikaingia porini huku kumzeze. Nikaingia porini ili kujiua mimi. Nikafunga Nilikuwa na tenge fulani hivi cha mtelezo kibado kipya, nikapanda juu ya mti mimi mwenyewe. Nilipopanda juu ya mti nikafunga kule juu, nikafunga na huko chini, nikavaa. Nilipovaa shingoni ili ni kama nikupoteza maisha nipoteze, maana nimechoka na dunia. Baada ya kufunga ile kamba, ya kufunga kile kitenge, nikavaa shingoni kinaniga, niko nataka kufa. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, Mele, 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 naomba usijidhuru, ninakujua mwanangu, natamani unitumikie, bado natamani ukanitumikie. Nilishtukia nguo kule inajifungua yenyewe na ikadondokea chini. Nimeokoa maisha yangu, Mungu ameokoa maisha yangu. Nikasema kumbe Mungu una makusudi na mimi nikutumikia. Nikaa nimeshinda hiyo. Nikalia, nikaomboleza, nikaomboleza, nikaomboleza. Nikasema Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, nihurumie baba yangu, nisamehe, nisamehe. Nikalia pale polini, nikalia, Mungu akasema sio wewe mwanangu, ni baada ya mateso. Maana mwanadamu umevaa mwili, baada ya mateso ndio unaangukia hapo. Nimekusamehe mwanangu, nakujua, shika safari yako uondoke. Ninataka kuinuka mpendwa, ninataka kuinuka nitembee niende nyumbani. Vikavunja miguu, vipovunja miguu, fikiria hatua ya kutoka porini mpaka nyumbani, natembeza miguu. Sasa nilipokuwa nikitembeza miguu, vilikuwa vinaniwekea maumivu ya hali ya juu. Nikisimika mikono ya miguu eti nitembee, naumia sana, naumia sana, yaani kiasi cha kupinduka. Nataka kukata tamaa. Nasema Mungu nitetesa, nisikate tamaa kwa wakati ambao niko nafikia mwisho wa mateso yangu, natamani unisaidie sasa. Hapo niko nakimbilia miaka 30, hapo niko na miaka 29, niko nakimbia miaka 30, niko katika mateso, mateso, mateso mazito. Mwishoni nikatembea magoti, nikatembeza magoti, nikafika barabarani, nikatulia pale, nikatulia, nikachunguza ulimwengu unavyoenda na mateso ninavyoyapata. Nikasema Baba, naomba unitie nguvu niweze kushinda mateso haya. Hakika nimechoka, hakika naumia sana mimi, naumia na mateso haya, nipumzishe baba yangu. Nikalia pale barabarani, watu wamenikusanyikia, niko hivyo hivyo, ninatembeza magoti, nguo vikanirarua, niko natembeza magoti, niko hivyo hivyo, yani viko vina makusudi mabovu, vinanipoteza ufahamu, vinararua, vinanirudisha ufahamu, ili niumie, nione niko wapi, niumie sasa, nikate tamaa. Lakini Bwana akaanza kunishika mikono, akaanza kunishika mkono wake mpaka ndugu yangu, mpaka kiwango ambacho nimechofikia. Mungu akanisaidia. Baada ya kunisaidia nikatoka kule nikaja mpaka nyumbani. Kwanza baada ya sijatoka pale barabarani, nikapata mdhamini wa kunitoa pale barabarani kwenye baskeli, akanipeleka mpaka nyumbani. Mama akaniona, akalia. Nikamwambia mama, acha kulia, Mungu ananijua. Nikamnyamazisha mama, japo ninapitika kwenye mateso mazito na magumu, Mungu ananifahamu. Usilie mama yangu, jipe moyo, mimi nakwenda kushinda. Hapo ninasema hivyo, shetani unafikiri yuko ananiona, ananisikia. Yaani kabla mama yuko nasonga ugali eti nile ugali kama wengine, vinanikupa vinanipeleka sili chakula, yaani nilikuwa sina muda wa kula. Baada ya miaka kupita, hiyo miaka imepita, nikawa natumia udongo, chakula changu udongo. Yaani kama mtu amekufa sasa, naenda kwenye makaburi ya yule mtu wamemzika leo, udongo bado mbichi, yaani makaburi, nakula ule udongo, nakula udongo, nakula udongo, naona nimeshiba, narudi na sasa nyumbani, nazunguka mwenye mitaa kama mwehu, nazunguka mtaani kama mwehu. Yaani nilikuwa sina makao ya kukaa nyumbani mimi hata siku moja.
Hapo mimi nikaendelea hivyo, nikamwambia mama, acha kulia mama yangu, Mungu ananijua na anakumbuka na mateso yangu, maana Mungu ananijua. Hapo amemaliza kusonga ugali, anataka nile, vinanikupua tena vinanipeleka bila kula. Mama anabaki analia, analia, anasema Mungu, basi kama ni hivyo basi nipumzishe mimi, mwanangu abaki anateseka, mimi siko duniani. Nikamwambia mama, acha kuomba hivyo, unafanya makosa mbele za Mungu. Mama akawa ameniacha hivyo hivyo, akawa amemkabidhi Mungu wake. Basi vikaendelea kunitosa watu, naomba wanashinda nafunga na kuomba, wanashinda naomba, utafikiri ndio naongeza, wanashinda nafunga na kuomba. Nikasema Mungu uko wapi sasa? Mungu wangu uko wapi? Baada ya hapo vimeona nimeshindwa kupatikana. Siku moja nikaota niko porini nimelala. Nilipokuwa nimelala huko porini, niko naota hivi, ninaota nyoka inanigonga kichwani. Kumbe nimelala, niko naota nyoka imenigonga kichwani. Kushtuka hivi, nyoka mzinga amelala mbele yangu, na yenyewe ikawa imeshtuka, ikawa imejiondokea. Kasema kumbe ni mlinzi wangu, maana mimi sigongwi na kitu chochote, Bwana ananijua. Nikamshukuru Mungu pale porini, nikamshukuru Mungu, nikaomba, nikasema asante Yesu kwa kuwa umenilinda mwani pori mwanzo wa usiku mpaka asubuhi. Naondoka nyumbani sasa, naomba unilinde mwenyewe. Baada ya kunilinda huko usiku, nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, nikamkuta mama yupo, kamwambia mama, mbona na njaa? Akasema ngoja nisonge ugali ule mwanangu. Baada ya kusonga ule ugali, nimemega matonge moja. Nikafikiria maisha nilionayo, nikaanza kuwaza, nimeshikilia ule ugali, nikasema hivi ningekuwa kama watu wengine, hivi ningekuwa ninalala nyumbani nakula kama wengine. Yani ule ugali nikaona umenitia uchungu mzito, yani ule ugali nikaushikilia mkononi, sikula, machozi akaniteleka kwa uchungu. Nikasema Mungu, nikumbuke baba yangu, unitoe katika teso hili, unikumbuke nami nikutumikia kama wengine kama wanavyokutumikia. Baada ya hapo mimi nikalia pale kwenye ugali, ugali uko mbele yangu, kula nikashindwa. Nikasema Mungu, imetosha, mateso yangu yafike mwisho, yawe yakomea hapa hapa. Siku moja nimekuja kanisani kufunga na kuomba na wengine, nimefunga kanisani na wengine, narudi nyumbani naambiwa, Mary, nguo zako zimeungua zote, nguo zilizokuwa kwenye begi zote zimeungua, hatujui nani ameziunguza. Begi imeungua. Wakaniambia begi halijaungua, vimeungua vimavazi. Nikasema shetani ni mpumbavu. Nikasema shetani ni mpumbavu, bado ananifuatilia kwa nini mimi? Mimi nimemkataa, bado ananifuatilia, anataka kupata cha mtema kuni kwangu. Nikasema shetani mpumbavu. Nikapiga magoti mbele ya kitanda, nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu, tazama hili limetokea, limetokea, unalijua na unaliona, mapenzi yako baba yangu yatimizwe. Katoka chumbani. Nilipotoka chumbani nikakaa nje, mama kaniambia, tazama mwanangu, sasa mwanangu, nguo zako zimeungua. Nikasema achana nazo, nalilia maisha yangu ili nifike mbinguni tu. Mambo ya habari ya mavazi nalilia moyo wangu, nivumilie mpaka mwisho wa maisha yangu, nione mwisho wangu utafika wapi, nimtumikie Mungu. Namuona hivi hivi, najua Mungu namtumikia kweli. Nikamwambia mama, achana na mavazi, Mungu atajipatia mwenyewe. Kweli nikaendelea hivyo. Nikaja kuambia watumishi wa Mungu, nikasema watumishi wa Mungu, mimi nimepofika nyumbani nimekutana na mavazi yangu yameungua yote, sikujua kimechungwa ni kitu gani. Watumishi wa Mungu akasema, usife moyo mwanangu, tulia, utapata mavazi mengine zaidi ya yale mavazi ambayo vimeunguzwa, tulia. Kwani watumishi wa Mungu Wakaenda kunitia moyo, wakaninunulia mavazi mengine, ila yale mavazi nilikuwa siyamalizi. Kila wakati nilikuwa vikiamka vinachukua mavazi vinaunguza. Hata baba yuko hapo, baba aingie ngo kuninyang'anya, alikuwa hana uwezo wa kuninyang'anya mavazi, vinaunguza kwa hapo. Wafanye nini? Wananiangalisha macho, sema kobi wano, kama vitakavyokuwa ni hivyo basi. Ila ninaomba Mungu, baadaye nikipata ufahamu wako niambia matokeo yanayotokea, nasema Mungu, naomba nishike mkono wako tu, nisitetereke wala nisiangalie habari za mavazi, unishike moyo wangu ili nikuone tu basi. Matendo yako niyashuhudie ambayo umenitendea wewe. Hakika Bwana mpaka hivi Mungu amenishindia. Ndipo hapa nimeshinda mambo mengi, vimepakia machupa, vinavunja machupa, vinabugia eti nife, lakini sikufa. Zile chupa zinazovunjwa zinasagwa na kula eti viniue, sikufa mpendwa. Mungu alienda kunisimamisha, alienda kunitia moyo, aka zile machupa anavigeuza kama udongo tu, maana hata udongo haukunizuru hata siku moja. Baada hapo mimi nikaendelea na mateso, mateso mpaka miaka 32. Hivi sasa nimefunguliwa. Kufunguliwa kwangu nimefunguliwa nina miaka 40 na ngapi? Hapa nina 45. Hapa nimetimiza 45 hapa nipo. Kwa hiyo nimefunguliwa nina miaka 32 nimefunguliwa. Ndani ya mateso yangu hayo ndio nimefunguliwa hapa. Naambiwa nishuhudie sasa. Ni mambo mengi ambayo nimepitika hemo. Yaani ni mengi, ni mengi, ni mengi mno, ni mengi mno ambaye siwezi nikaelezea mpendo, usiku mmoja hayawezi kuisha. Yaani nina vipengele kama vitatu hivi vya mateso yangu. Nina vipengele kama vitatu vya mateso yangu. Maana niliposhinda huo mtihani, uliingia mtihani mwingine. Huo mtihani mwingine ndio ninalaluliwa, ninakuwa kama mweu, nikawa kama kichaa, watu wananikimbia, wananikimbia. Yaani nikawa kama kichaa mpaka nikafika stadi nakula kile chakula cha jirani, watu wanamdhihaki mama yangu na mama, huyo mtoto haponi, haponi kabisa, ameanza kuchukua cha jirani ndo nakula, haponi. Mama anasema kama haponi basi. Watu wameomba, watu wamelia sana juu yangu, watu yani niko kama mweu, mweu si mweu, vinanirudisha fahamu, najua niko wapi, narudi nyumbani. Nikishafika nyumbani ni mateso, mpaka mama yangu anasema Mungu mtetee mwanangu ili akutumikie. Watu wanalia, wanafunga na kuomba. Kumbe wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Wakati wa Mungu ulipofika, mimi nifungulia kiajabu. Zile hirizi nizo zimerejeshwa, zikaenda baada jingine zinatoka na zitapika zinatoka. Yaani siku moja nilitapika hiyo hirizi ya unene, yani utafikiri ni mtoto wa mbuzi yuko kwenye bebeo yake. Nilitapika nikazimia masaa haya matatu. Nilipozimia masaa matatu nimetapika ile hirizi mpaka wakafunyika. Niko kijiji fulani ambacho niko nimeenda kuombewa. Mama yangu akamuita akasema, mtoto wako amepoteza fahamu masaa matatu, amemaliza kutapika ile hirizi, yani tunataka kuichoma. Ikanyong'onyea kuzimu, ikarudi kuzimu. Iliporudi kuzimu wakasema haitoshi, hizi hirizi zingine zilizobaki zitatoka. Vishinda vinapiga kelele, vishinda vinapiga kelele, mmetuumbua, mmetuumbua jamani, mmetutesa jamani, miaka mingi mnatutesa, tunaondoka, tunaondoka. Yani vinapiga kelele, mimi siko, nimeshapoteza ufahamu.
Mimi napiga kelele, napiga kelele, vinajivumbagaza, eti umetutesa miaka mingi, huyu binti ametutesa miaka mingi, kwa nini hatujampata? Kwa nini hatujampata? Mimi naumia, mimi nasema ole wake akiponyoka, tutamshikilia hata mama yake, hata una kaburi yake. Watu wanasema hapatikani, maana amekamatwa na Yesu mwenyewe. Asingekuwa Yesu mwenyewe, msingekuwa mmeshampata. Unajibishana na waombaji. Piga piga kelele. Mimi masaa matatu siko duniani, niko naonyeshwa vitu vingi kule, ninaonyeshwa ambapo nikishinda ambapo nitakaposhinda mateso yangu nitapitia pale. Yaani niko naonyeshwa hiyo sehemu nzuri nzuri mno. Yaani nikasema sasa Baba, naomba unitetee, unishike mkono nisianguke. Mungu akasema nitakushika mpaka utanishuhudia tu. Hivyo ulivyo utanishuhudia na wala sitakubadilisha, maana nikikubadilisha watu hawataamini kwamba ulikuwa na mateso ya kiasi hicho. Haleluya. Mimi nikasema, nikamdai Mungu sana, nikamdai Mungu sana, nibadilishe nikushuhudie na mimi kama mabinti wenzangu. Lakini Mungu akakataa, akasema nikikubadilisha ushuhuda wako utakuwa mwepesi. Kwanza hawataamini kwamba ulikuwa hivyo, hawataamini, wengi hawataamini, watasema labda ni burudani tu ambazo kuna jitumia. Mungu anasema nimependezwa na kushuhudia ulivyo. Siku moja hapo mimi nilipoomba ile ombi, nilikuwa nani Kibondo, sehemu inaitwa Kibondo. Nilipokuwa Kibondo niko naenda kushuhudia, maana nikifika kwa ile kanisa, maana nimetuma barua, watu wanasema kwa mgeni yuko wapi? Wanasema mgeni ni huyo huyo, huyo ndio mgeni wetu. Akasema ni huyo ndio mgeni wetu. Sisi tulikuwa tunajua ni mtu mwenye hali nzuri, ni mtu mzuri, kumbe ni huyo. Watu wanakuja kuamini niko nashuhudia namna hii. Ndio najua nasema Mungu tuhurumie, Mungu tusamehe. Wanaanguka na kulia kwa mateso ambayo nimewashuhudia, ambayo nimepita kaima. Ndio wanaamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Ndio wananishikilia, wanasema kumbe binti wao ni mtumishi wa Mungu. Hivi nilivyo, wananikajali, wanasema wala songo ni mtumishi wa Mungu. Wakiniona ni hivi nilivyo, wananidharau. Wanasema huyo ni mtumishi wa Mungu kweli, angalia macho yake yako hivyo. Yaani mchungaji anasema wewe acheni kusema hivyo. Mnaposema hivyo mnamkufuru Mungu wenu. Maana Mungu amependezwa ashuhudie hivyo hivyo, kwani asingekuwa na uwezo wa kumbadilisha? Lakini Mungu amependezwa ashuhudie hivyo hivyo. Sasa mkubali ushuhuda wake, ndio anakubali. Nikisha shuhudia mateso ambayo nimepita, watu wanalia, wanalia kiasi cha kupindukia. Wa mwishoni waliokuwa wanasema vibaya wanaomba msamaha mbele za Mungu, wanasalisha sala toba, ninaombea sala toba, Mungu anawahurumia hawa, yani inakuwa vizuri. Ndipo wanaamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, wakishaona nimeshuhudia hayo matendo yenye Mungu amenitendea. Ndipo siku moja nikaenda nchi ya Burundi. Nilipoenda nchi ya Burundi, Mungu akanituma Burundi, akasema nenda ushuhudie nchi ya Burundi. Na huko sita hautaanza huko, na kweli sikuanza huko. Huko nilikuwa nimeanza makanisa kama 7 tu. Mungu akanirusha Burundi, akasema nenda ushuhudie nchi ya Burundi kwanza, uone kugeuza uje kushuhudia Kigoma yangu. Nikaenda nchi ya Burundi nikashuhudia. Siku moja nimeingia kanisa fulani la kiroho, nimetuma mchungaji ameandika barua likaondoka. Kuna wageni wako nakuja hapo kushuhudia kwenu. Ndugu yangu, tena nimeumiza. Walisubiria mtu ambaye wakafikiri ni mtu mwenye heshima wa hali ya juu, wakaniona ni mimi. Sasa huyo ndio mgeni wetu ambaye tumemwandalia hata maji safi. Bwana, labda kuna mwingine ambaye yuko anakuja nyuma yake. Watu wakaambizana, akasema ni huyu huyu, tena mumpokee vizuri. Mungu amemtuma huyu, ana makusudi na sisi. Baada ya hilo, ndugu yangu, Mchungaji akanisimamisha, nikajitambulisha na ndugu zangu ambao wamenishindikiza wakajitambulisha. Wao walikuwa wamedhania yule ndugu yangu ambaye ni baba ambaye anaonekana ni mtu mwenye hali nzuri, ndio mwenye ujumbe mkubwa. Wakaona ni mimi nasimama, wakaanza kuingia butwa, wakasema huyo ndio mtumishi. Wakaanza kunikejeli, wakaanza kunizihaki. Nikasema Mungu, unadhihakiwa wewe, sio mimi, bali wewe ndio umenituma, wewe ndio unadhihakiwa. Acha niingie kwa ushuhuda. Nikachimbua ushuhuda, nikachimbua ushuhuda. Je, watu walianguka, wako wanalia, wanaomba msamaha mbele za Mungu. Nikasema wapendwa, naombeni muombe msamaha, mmemkosea Mungu kunidhihaki mimi, mimi sikujituma. Watu wakaomba msamaha, hata kina baba wakaomba msamaha. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Asante Yesu kwa kuwa amenitukuza mwenyewe, sio mimi, katika mateso yangu haya. Maana ungelikuwa una uwezo mwingine ungenibadilisha nikashuhudia kama wengine. Maana wengine uko na shuhudia wenye hali zao nzuri, lakini uko na shuhudia vizuri. Lakini mimi umesema umependezwa na ushuhuda wangu hivi nilivyo, basi nitie nguvu. Nikamwomba Mungu akanipa nguvu, nikikaribishwa kanisani. Ndugu, niliingia kwa askofu mmoja, nikasimama kanisani nikajitambulisha. Askofu alinitazama, akanitazama kwa dhihaka, akasema huyu ndio mtumishi. Yaani mimi niache kusoma neno ambalo nimeandaa leo hii nimpe huyu? Haiwezekani. Kanisa lililia, likalia, likasema wewe mchungaji unasemaje? Unataka upigwe pigo. Baada ya kunikatalia nikasema nakunguta mavumbi Mungu, kazi yangu imeisha. Umenituma, nimefikisha ujumbe kuisha. Kama sikutoa ujumbe basi jina lako libarikiwe. Nikaondoka nyumbani. Nilipoondoka kama kesho asubuhi ya Jumatatu, akakamatwa mchungaji mzima, hajui tena kinamkamata ni kitu gani. Polisi ilimvamia asubuhi, wanampigia hodi, wewe mchungaji, toka nje, toka nje. Ni nini? Nimefanya nini? Nimefanya nini? Ndipo akakumbuka hatua aliyoifikia kwangu, akaniomba, akasema, mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie maombi, unihurumie na unisamehe, na Mungu anihurumie, nitoke humu gerezani, nimekamatwa kitu ambacho sikujua nimekamatwa nini, nimekumbuka kosa nililotenda. Akasema, Mungu akuhurumie, Mungu akusamehe. Nikasema Mungu akusamehe kwa kweli. Ndipo hapa watumishi, yani nimepitika katika mazingira magumu mazito, na juu ya kazi yangu ni nzito, na Mungu anitie nguvu. Amen. Kipengele hicho ni kipengele cha kwanza.
Okay, ubarikiwe sana. Na kabla hujaenda kipengele kingine, hebu tueleze kuhusiana na, unasema mwanzoni ulikuwa hauwezi kabisa kutembea ukiwa mdogo hivyo. Ni baada ya kuwa umetoka kule kuzimu sasa na kuendelea, ni kipindi gani hasa ambapo hatimaye ukawa umeweza kutembea na ukapata mabadiliko ya mwili? Ilikuwa wakati upi? Unaweza kutusimulia na ilikuwaje?
Wakati upi nilipotoka kuzimu nilikuwa sitembei vizuri kweli, nilienda kuhangaika hivyo hivyo, natembea na dondoka, natembea na dondoka. Mwishoni kipindi nimetimiza miaka 20 ndio nikaanza kukaza miguu. Nilipotimiza miaka 20 ndio nikakaza miguu nikaanza kutembea, ila nilikuwa natembea yani utafikiri miguu haina nguvu. Mpaka wa leo mtu akinitazama kutembea kwangu, hata hivi leo ndio hivyo tena, kutembea kwangu ni shida vile vile, miguu utafikiri haina nguvu. Hata hivi ni Mungu mwenyewe alikuwa ananitia nguvu kwa kweli. Nilipotembea nikapata nguvu ya kutembea, ila niko nahangaika hivyo hivyo. Nitembea kwa miaka 20.
Unasema umekuwa ukialikwa maeneo mbalimbali, hata pia tulishuhudia ulifika Mwanza na maeneo mengine pia, unaeleza kwamba umekuwa ukienda huko.
Kubwa ambacho unafika huko, unaenda kama mwinjilisti, ni kama mchungaji, ama una huduma gani hasa kwa kipindi hiki?
Kwa kipindi hiki ni mwinjilisti wa kutoa ushuhuda. Mimi sikusoma, lakini ni mwinjilisti wa kutoa ushuhuda. Yaani ni binti ambaye ninatoa ushuhuda pande zote. Sikusoma, natumia ushuhuda wangu ndio masomo yangu. Na maana ni mwinjilisti wa kutoa ushuhuda.
Kwa hapo ulipo bado hauwezi kusoma.
Siwezi kusoma. Sijui kusoma. Maana hapa nilipo, maana ningesomaje na wakati nimevamiwa nikiwa mtoto mdogo. Sikusoma, sikupata kipindi cha kusoma mimi. Muda wote nilikuwa sio mimi muda wote. Ndio maana kipindi nilikuwa pale Geita, kuna mchungaji fulani tuliongea naye, akaniambia hivi, nataka nikusomeshe. Nikasema baba, uwezo wa kusoma siwezi, lakini labda Mungu mwenyewe ajifunue. Nikamwambia hivyo.
Sasa kwa hiyo ushuhuda lazima pia uambatane na neno la Mungu, nikimaanisha Biblia. Sasa wewe unaweza vipi kuambatanisha ushuhuda wako na Biblia, ama wewe unashuhudia tu bila kutumia Biblia kwa sababu hujui kusoma?
Mimi nashuhudia kupitia ushuhuda tu, situmii Biblia, ni ushuhuda tu. Ule ushuhuda unajenga na unaokoa watu. Wakisha usikia watu wanaokoka, wanatubu, wanaokolewa. Mimi sijui kusoma kweli, na nikifunuliwa na changanya na vitabu fulani, ila kwa kweli sikutegemea kwamba mimi wala sijui kusoma kwa kweli. Na Bwana ameniinua kwa viwango hivyo, ana makusudi yake.
Sawa. Sawa, mpaka kufikia leo hapa kuna kitu gani ambacho unakishukuru, unamshukuru Mungu kwa lipi katika ushuhuda wako kwa ujumla mpaka alipokufikisha siku ya leo? Ni katika jambo gani hasa unamtukuza Mungu kwa hilo?
Kwa wakati wa leo namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu, kwa kweli namshukuru Mungu kwa wakati wa leo ambaye Mungu ameniinua. Yaani namshuhudia Mungu, watu wanaokoka, watu wanakombolewa, wenye matatizo yao Mungu anayaponya. Nikisimama madhabahuni nikishuhudia, namshukuru Mungu kwa kweli anaokoa watu juu ya ushuhuda wangu, na Mungu anaonekana live juu ya ushuhuda wangu. Hapo ndio jambo la kumshukuru Mungu, anaonekana mwenyewe, sionekani mimi. Ningekuwa naonekana mimi nisingeweza.
Mtu mwingine anaweza akajiuliza, kama Mungu anaponya watu anawaokoa, kwa nini hajakuponya wewe? Pengine hili Mungu amewahi kusema na wewe kuhusu hili?
Nawaambia ni kweli Mungu amependezwa na mimi nishuhudie niko hivi hivi, maana Bwana amesema nimependezwa ushuhudie hivyo hivyo, na nina makusudi yangu ya kufanya hapo hapo. Maana Mungu alivyoniambia kawaambie, yaani hivyo hivyo unavyoshuhudia, nina makusudi yangu mimi kwa kushuhudia. Kwa hivyo maana nikikubadilisha watu waamini kwamba ulikuwa hivyo. Mungu amependezwa na hilo. Maana nimdadisi Mungu sana, nikamdadisi nikasema, Mungu naomba unifundishe kujua kusoma, naomba unitambulishe ama unibadilishe hivi nilivyo, ili na mimi niheshimike kama wengine. Mungu akasema usipende kuheshimika na watu, bali mimi ni kuheshimu mimi. Mimi nimemdadisi Mungu sana juu ya hali yangu hii mnayoiona hivi. Nimemdadisi Mungu kwa undani zaidi mpaka kiasi nikafika siji nikaifungia na koma. Mungu akasema unataka nikupe nini? Nilipomwambia, aliponipa jibu hilo, nikasema Mungu nihurumie kwa kweli na unisamehe, na mimi nimevaa mwili kama wengine. Ninapoingia makanisani ninaonekana kama mimi sio mtumishi. Nikamdadisi Mungu zaidi, nikamwambia Mungu naomba nibadilishe na mimi nionekane kama wengine. Mungu akasema sitaki, nimependezwa hivyo ulivyo, unitumikie hivyo. Nikasema asante Yesu. Nikainua mikono kwa Mungu. Hata dakika ya leo sitambaa yote.
Kwa sasa hivi unatumika kanisa gani? Chini ya kanisa gani na linapatikana wapi?
Kanisa la Pentecoste MPT hapa Mzeze. Ila Bwana ameniambia popote watakapokupokea usichague dini lolote, popote watakapokupokea ingia. Mimi sikuja kuchagua madini. Ina maana popote naingia mimi, wanaponipokea nashuhudia, wanakataa mimi naacha.
Na umeshafikisha ushuhuda wako pengine katika maeneo yapi na yapi kwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania? Kwa kiwango gani umekwisha sambaza ushuhuda wako?
Geita nani Burundi ndo nimekaa muda mrefu. Nimesambaza Burundi, yani nimekaa miaka 5 na nashuhudia Burundi makanisa 59. Nimekaa Burundi natangaza ushuhuda. Nikaja huku, nilipokuja huku ndio nimeanza kusambaza Kigoma sasa. Nimetoka nani? Nimetoka Nyakanazi, nimeingia Geita, nimetoka Geita nimeingia Mwanza, nimeingia nani mkoa nani Singida. Nilipotoka Singida ndio nimeingia Mwanza sasa mara ya pili. Mwanza nilikuwa nimeshaingia tena pale Mwanza. Ndio nimeanza kuingia sasa kwenye mkoa wetu wa Kigoma sasa. Hivi karibuni sijaingia kwenye mikoa mingine tofauti na hiyo napo niliposema. Hiyo mikoa ndio nimeingia mimi hivi sasa karibuni, lakini mikoa mingine sijawahi kuingia, maana sina uwezo wa kujitolea na hata hivi nishukuru kanisa la Bwana ndio wananichangia nauli na safiri.
Sawa sawa. Haya, na kitu gani cha mwisho ama cha nyongeza ambacho ungependa kuzungumza na yule ambaye amefuatilia ushuhuda wako, ametazama hapo na amejengwa na huo ushuhuda? Unamwacha na ujumbe gani hasa?
Ujumbe Mungu amependezwa ili Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, na Mungu akuzidishie baraka na amani, na Mungu akuzidishie vipawa vyote, na Mungu atende muujiza kwangu. Amen.
Amen, amen. Sawa, watu wanakupataje? Kwa yule ambaye pengine anakutafuta, anahitaji labda kuzungumza na wewe, kwa kualika katika huduma, wanakupata vipi?
Ananipataje? Ni namba za simu
Umezikalili namba zako za simu?
sijui kwa kweli.
Sawa sawa. Haya, basi mimi nikushukuru sana. Labda kama kuna kingine cha ziada ambacho hatujakieleza na wewe ungependa kukieleza, hatujakuuliza na unatamani kukieleza, basi nikukaribishe kama kipo wakati tunamaliza hapa.
Hapo mimi katika huduma yangu natamani mtu wa kunisapoti, yani Mungu anisaidie anisapoti usafiri. Yani ninaposafiri nahangaika sana katika huduma hizi za kusafiri. Mungu anisaidie, mtu anaponisapoti anipe usafiri kwa kweli. Ni hilo la kwangu, na Mungu awabarikieni, na Mungu awatendee muujiza wenu, afungue njia kwa hilo kwa kweli. Yaani usafiri unanisumbua wa kutembea. Yaani hapa nipo hivyo hivyo, yaani sina hali yoyote ninavyojisaidia. Nasema kwa kweli Mungu anikumbuke katika huduma yangu.
Ndio. Ne, umefanikiwa kupata labda familia, watoto, ndoa, hali yako ikoje katika hili?
Hapana, mimi sijafanikiwa kupata ndoa yangu, niko hivyo hivyo, ni binti. Hivi sasa hata kuna jaribu limenitokea hivi karibuni. Yaani jaribu limekuja kama uvimbe wa tumboni. Kumbe ule uvimbe wa tumboni ukawasili na kizazi. Ulipowasili na kizazi changu, wametoa vitu hivyo viwili. Kivimbe kilikuwa kimejaa tumboni, kimegonga kilo 5 hicho kiuvimbe, kumbe kililalia na kizazi. Kwa hivyo sasa, mpendwa, sina hamu ya kuolewa kwa kweli. Mungu anitie nguvu tu nimtumikie Bwana Yesu.
Amina, amina. Na yale mateso ya wale majini shetani alivyokuwa anakutumikisha kipindi kile, walikuwa wanaendelea kukufuatilia mara kwa mara.
Natamani kufahamu bado wanaendelea kukusumbua ama walikata?
Walikata. Bwana Yesu aliponiponya mpaka wa leo majini hayapo tena. Namshukuru Mungu, namtumikia na nguvu zote.
Amin, amin. Namna hiyo, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, tumesikia ushuhuda wa dada yetu, ndugu yetu Mary. Ameeleza mengi sana sana. Bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza kupitia ushuhuda wake. Kutoka Kigoma Buhigwe, Munzeze ndipo ambapo tumeweza kurekodi ushuhuda huu kipindi hiki katika siku ya leo, ikiwa turekodi ushuhuda huu ikiwa ni mwisho mwisho wa mwezi wa 10, yani Oktoba 2024. Wakati wowote, muda wowote ambapo unapokea ushuhuda huu ukakubariki sana. Mtumishi wa Mungu ameeleza mengi hapo, sitaki kurudia yote, lakini kile ambacho naweza nikasema ni kwamba wakati mwingine tukipata nafasi tutaweza kuzungumza naye tena kwa yale ambayo hajayaeleza katika siku ya leo, ama yale ambayo yanatokana na maswali ambayo wewe uko nayo. Tukiyapata hayo maswali, basi wakati mwingine tukikutana naye tutaweza kumuuliza na atajibu hayo maswali, na kwa neema ya Mungu pia tutaweza kusikia hata baadhi ya mikutano yake, semina, popote kule. Kama alivyosema pia yuko tayari, unaweza ukamwalika akafika huko, na pia hata kupitia Promover TV tukatazama kile ambacho anakishuhudia maeneo ambayo anafika. Unaweza ukamtafuta kwa nambari yake ya simu. Nambari yake ya simu, amesema namba yake ya simu haikumbuki, lakini kwa kuwa mimi ninayo na tumeweza kuwasiliana naye, naweza nikakutajia hiyo namba ya simu ili uweze kumtafuta. Uweze kumtafuta katika namba yake ya simu iwapo una maswali, una maoni, mapendekezo, support kwake binafsi, hebu tumia namba yake ya simu hii ambayo ni kujumlisha 255 750 92 952 034, kujumlisha 255 750 952 mwishoni ni 034. Kama uko Tanzania unaanza tu na 0750 952 034. Hiyo ndo nambari yake, lakini kama uko nje hakikisha tu unaanza na kiunganishi hicho cha Tanzania country code ambacho ni +255. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako mtumishi wa Mungu, pia na mimi nikushukuru na nikutakie kila la heri katika huduma yako na katika kile ambacho unakifanya, na pia tunakushukuru kwa kuweza kutupatia huo ushuhuda wako.
Na mimi pia nashukuru kwa sababu kujitabirisha kwenu, mmefunga safari zenu kutoka Mwanza mpaka kunifikia mimi. Ni mpango wa Mungu mwenyewe, ila ana makusudi na mimi ili kuniinua juu katika viwango vya juu. Mungu awabarikeni na Mungu awatie nguvu katika huduma zenu. Asante.
Amina, amina. Sawa, na nikushukuru, tukutane wakati mwingine. Kumbuka hii ni Promover TV. Kama na wewe una ushuhuda, una simulizi ya kweli ya maisha yako, ama unamfahamu mtu ambaye ana ushuhuda mzuri kabisa, ama ana jambo ambalo akitueleza Promover TV unaona litakuwa la utukufu, usisite kututafuta. Tupigie simu, namba zetu ziko wazi na tunazitaja mara zote na zinaonekana karibia kila video mwanzo na mwisho. Tuwasiliane. Ama una support, una sadaka kwa ajili ya kutuwezesha Promover TV, usisite kufanya hivyo. Nambari yetu ya simu ni kujumulisha 255 766 294335. Namba nyingine ni kujumulisha 255 784 074462, 0766294335 au 0784 074462. Hizo ndio namba zetu za Promover TV. Tutafuta katika hizo nambari na Mungu atakubariki sana. Basi tukutane wakati mwingine, na asante sana kwa kufuatilia Promover TV, asante sana kwa kufuatilia ushuhuda huu. Tafadhali sana sambaza, share ushuhuda huu kadri uwezavyo, na Mungu atakubariki sana. Share sana kwa magrupu ya Facebook, WhatsApp, popote kule. Hakika Mungu atakubariki. Usiache kufanya hivyo. Ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye amekuwa nyuma ya kamera hapo katika picha na sauti anajulikana kama David Robert. Asante na uwe na siku njema, tukutane wakati Mwingine.
Baba, katika jina lako Yesu wa Nazareti, nakushukuru kwa sababu ya upendo wako mkuu ambao umewatuma watumishi wako mara tena. Nakushukuru kwa sababu huduma hii umeibariki sawasawa na mapenzi yako. Naomba iwe na matumaini, naomba iwe na uponyaji mkuu ndani ya mioyo ya watu wako. Ninakushukuru kwa sababu umependezwa niongee katika video. Mungu wangu, umeniinua sasa upendavyo kama ulivyotamka, nitakuinua Bwana. Mwanangu utainuliwa kama nipendavyo mimi. Ninakushukuru Baba, ninakusihi, ninaomba ubariki ushuhuda huu, ukajenge mioyo za watu, ukaponye mioyo za watoto wako, wenye waliovunjika mioyo ukatie nguvu ndani ya ushuhuda huu Bwana. Ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu utakwenda kujenga na utakwenda kuwatia nguvu na utakwenda kuwatia matumaini yako Baba. Ninaomba wanapousambaza ujumbe huu ukawabariki watu wako. Ninakushukuru kwa sababu umekwisha kuwabariki wana wako. Nimeshakwisha kuwaombea watumishi wako hawa ambao wamekuja wamejisikia kufunga safari zao mpaka kunifikia mimi ambaye ni mtu ambaye sifai mbele za watu wako Bwana, lakini nimefaa mbele za uso wako Bwana. Ninakushukuru Baba yangu, ninasema asante kwa sababu utakwenda kutenda chini ya utukufu wako, Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.